Kuna kampuni ambayo iko USA ambayo mimi nafanya nayo kazi, ambapo mimi pale nadeal sana na masuala ya marketing, na manage kurasa za mitandao ya kijamii, na manage na wafanyia content localization, na pia na manage wavuti tovuti yao. Mimi ndo na deal na hivyo vitu, na nimekuwa nikifanya hiyo kazi, nafikiri mwezi wa kwanza nakuwa natimiza miaka 2 kama mtu wa marketing kwenye hiyo. Yo, mambo vipi na karibu sana kwenye channel yako pendwa ya YouTube ya My Freelancing Storybook. Na kwenye hii channel nimekuwa nikishare journey yangu, safari yangu kwenye freelancing na kwenye namna ambavyo mimi naingiza kipato mtandaoni. Na kwa video ambayo imepita nilizungumzia zaidi namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kuanzia milioni 1 kwa mwezi online. Lakini kwenye video hii nataka ni share michongo mbalimbali ambayo mimi nimekuwa nikiifanya mtandaoni na kiasi ambacho imekuwa hiyo michongo ikiniingizia. Sasa kabla sijaanza, kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu, especially kama ndo mpya unaingia kwenye hii michongo ya online. Ili uweze kusurvive kwa kipindi kirefu, mimi sasa hivi na miaka kama 6 nishakuwa legend uko online kwenye hii michongo online, lazima uwe na multiple source of income. Na multiple source of income haijagi hivi hivi. Lazima utengeneze like huu ubongo wako uinvest kwenye kichwa chako. Ehe. Na naposema kuinvest kwenye kichwa chako ndio kujifunza hizo study mpya, kuzungumza na watu wengine ambao kwenye industry yako, kufahamu vitu gani ambavyo wao wanavifanya. Sasa hii ndio michongo mbalimbali ambayo nimekuwa nimekiifanya kwa mwaka 2024 na imekuwa ikiniingizia kipato ikiniongezea kipato kwenye hii wallet yangu, kwenye pochi yangu, mfuko huku inaniletea hela. Mchongo wa kwanza of course nyewe mnaojua, mimi ni freelancer na nimekuwa nikifanya freelancing for almost miaka 6 sasa hivi. Nina account kwenye jukwaa la Upwork, na account kwenye jukwaa la Fiverr na platform nyingine. Lakini kama nilivyosema kwenye hizi video za mwanzo, kwa mtu ambaye ndo beginner ndo anaanza, mimi namshauri tu ya focus na Upwork na Fiverr. Pale tu panatosha. Chagua tu, chagua ikiwezekana, chagua moja. Kama ni Upwork nenda nao Upwork, kama ni Fiverr nenda nao Fiverr. Hiyo Upwork kama ikaja ikakubali ukaanza kuona matunda yake, then unaweza ukashift kwenda Fiverr. Na pia kuona Fiverr ikaja ikakubali, unaweza ukashift kwenda kwenye platform nyingine. Sasa kikubwa kinachofanyikaga kwenye freelancing ni kunakuwa na watu wanatafuta watu wawasaidie kufanya kazi. Kwa wanachokifanya wao wanapost kazi kwenye hizo platform, then kama unaweza kufanya hiyo kazi unaiomba. Ehe. Watu hapa wanaulizaga sijui skill gani ambayo ina soko, ipi haina soko. Kuna video pia ya Kiingereza nimeelezea study zipi ambazo zina soko kwenye majukwaa ya freelancing, lakini pia nitajitahidi nirekodi nyingine ya Kiswahili ili kila mtu aweze kuelewa, ajue study zipi ambazo zina soko kwenye majukwaa haya ya freelancing. Ehe. Kitu cha pili ambacho nimekuwa nikifanya ni remote working. Mimi ni mfanyakazi wa remote. Kuna kampuni ambayo iko USA ambayo mimi nafanya nayo kazi, ambapo mimi pale nadeal sana na masuala ya marketing, na manage kurasa za mitandao ya kijamii, na manage na wafanyia content localization, na pia na manage wavuti tovuti yao. Mimi ndo na deal na hivyo vitu, na nimekuwa nikifanya hiyo kazi, nafikiri mwezi wa kwanza nakuwa natimiza miaka 2 kama mtu wa marketing kwenye hiyo kampuni. Na nadhani kazi hii nilipatia ni LinkedIn na physical, vitu kama hivyo. Kutana na client kwanza, nikawasiliana naye LinkedIn, nikakutana naye physically, then baada ya muda wakaniita kwenye kufanya interview, then nifanya interview zaidi ya 5, baadaye wakaamua waje wani hire kama mtu wa marketing kwa upande wa remote. Sasa hiyo kazi nafanyaga tu nyumbani kwangu, kama unavyoona ndio kocha ambao nakuwa nimekaa na laptop yangu wakati mwingine na kinywaji changu pembeni nafanya kazi, na watu wengi sana wanafanyaga kazi upande huo wa remote. Kitu cha tatu ambacho kimekuwa kiniingizia hela, mimi nafanya huduma za consultation. Hainiingizii hela to that extent kwa sababu nafanya kama charity. Watu wamekuwa wakihitaji kujifunza hizi mambo ya freelancing, mambo ya remote working, mambo yote ya online ambayo mimi nimekuwa nikiyafahamu. Sasa kuna platform inaitwa Spapia. Kwenye Spapia pale mimi nimeset pale muda wangu wa kuoffer consultation. So ukipata muda wako unaweza ukabook hapo ukalipia nusu saa, nadhani na package ya kuanzia 10,000, but sijui maybe mwakani 2025 nataka nifanye like ni arrange zile package zangu nimeziweka, Nataka niziboreshe kidogo ili ziendane na huduma ambayo mimi nitakuwa nawapatia watu. So unaweza ukalipia muda wako, baadaye tuka have a call, tukalipana, na I mean ukalipia tu kwenye platform, ikifika siku tukafanya hizo conversation zetu, masuala mengine pia yakafanyaje, yakaendelea. So nafanya pia hizo consultation na watu wengi wamekuwa wakilipia na kuongea nao kwenye simu na maisha mengine yanaendelea. Kitu cha tatu, nimesema freelancing, remote working, hizo consultation. So kitu cha nne ambacho pia nimekuwa nikifanya mimi, niliandikaga kitabu cha namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato kupitia Upwork. Na hiko kitabu mpaka sasa hivi kimeuza zaidi ya kopi 300 hadi pale nilipositisha kuuza, kwa sababu sasa hivi nafanyia kazi version mpya ambayo watu wanaweza waka access hiyo version mpya. So hizo digital product ambazo nimekuwa nikiwapa watu zimekuwa zikiwasaidia kwenye career zao na pia zimekuwa zikinisaidia mimi kuniongezea kipato. Maana kama nakusaidia wewe ukisoma pale ukapata kazi Upwork, na mimi pia kwa upande fulani nikaingiza kipato, maisha yanakuwa yanaendelea. Mchongo mwingine ambao umekuwa ukiniingizia kipato ni masuala ya social media influencing. Kwa sababu nashukuru Mungu kidogo nina audience kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Twitter na watu kama 55,000 ambao wananifuatilia. Instagram na watu 6,000 na ambao wananifuatilia. TikTok na watu zaidi ya 8,000 ambao wananifuatilia. Hali ambayo imekuwa ikizivutia brandi kufanya kazi na mimi. Na kama umekuwa kupitia kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, utaona nimefanya kazi nafikiri kwa mwaka huu mpaka na mwaka jana nimefanya kazi na brand kubwa za kimataifa kama Alibaba Foundation, nimefanya kazi na Education Ireland, nimefanya kazi na Powerland Project. Hizo zote ni brandi ambazo sio za Tanzania, ni za nje kidogo ya Tanzania. Na kwa upande wa Tanzania nadhani hata Vodacom walikuwa na ka summit fulani, Future Red Summit, it was January kitu kama hiko au February, na mimi nilikuwa miongoni mwa influencer wao kwenye kupushi hiyo event yao. Kwa hiyo na hizi deals za influencing zinalipa, yeah, zinalipa and zinalipa vizuri, especially kama zikiwa zinakuja zikawa zinakuja like zikiwa zinakuja mara kwa mara. Wakati mwingine unakuta una hela lakini mchongo unakuja influencing, una push, maisha yanaendelea. Kitu kingine pia nimekuwa nikialikwa na taasisi kutrain watu. Taasisi kama umeona nimekuwa nikisafiri kwenda Arusha, nimesafiri kwenda Mwanza, nimesafiri humu Dar, unaenda sehemu una train watu hizi digital skills. Hizo organization mara nyingi unakuta program zao ziko funded na mashirika makubwa, ma Mastercard manini. So na wenyewe pia wanalipa vizuri kwenye upande wa mimi kutrain watu kufanya hivyo. Na nadhani kwa mwaka ujao kitu ambacho mimi nataka kuexplore zaidi, nataka nifanye kidogo YouTube automation, nataka nifanye content creation serious. Yeah, kama umeona hata sasa hivi najitahidi kidogo kwenye YouTube kuhakikisha kwamba na uploadia content mpya kila siku. Pia nitafanya kidogo affiliate. Sasa hivi na website kama mbili tatu hivi ambazo nataka nijaribu kufanya affiliate marketing nione matokeo yake yatakuwaje. Na kitu cha muhimu kwenye hii michongo yote ambayo nimeizungumzia hapa ni namna gani ambavyo unaweza ukaset price ya hizo services zako ambazo wewe unaziofa. Sasa kwenye video hii sitozungumzia pricing, but nitaandaa video special nizungumzie namna gani ambavyo unaweza ukaset price kwenye huduma ambazo unazitoa, alafu nita publish. Mimi nakushukuru sana kwa kuangalia video hii. Naomba usubscribe, na kama kuna mtu unampenda na unatamani kwa mwaka 2025 hii michongo hii ya online isiwe inampita, basi hakikisha wewe unashare naye hizi video zangu. Utakuwa umemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana na nikutakie siku njema.